Msichana mi siwezi taka niseme alikuwa malaya, but yani vitu zenye alikuwa anafanya pia yeye hakuwa anajihurumia, unaona. Na mwanaume, by the way, inasemekana kuwa majirani wanasema kuwa ati huu msichana pia amekuwa yani akileta fujo, yani ati wanamjua. Na unaona venye mtu yani huwa anarudiwa. Huyu Clinton saa hizi ashatoka hivyo. Majirani wamesema walikuwa wanasikia kila wakati, si hiyo si siku ya kwanza, wamekuwa wakisikia huyu msichana ni mtu wa fujo, kila wakati anatoa fujo pale, unaona. Saa hizi inasemekana kuwa Clinton kitu yenye alifanya ni kujidefend, alijidefend. Unaona? Sasa familia ya Wangari na watu tulikuwa tunawasaidia kuomba justice. Saa hizi sasa sijui tutasema nini. Cause majirani washasema. Ha? Na kama majirani wanasema hivyo ni kusema pia hakuwa mtu mzuri hata kwa majirani. Na hata pia mimi nasema hata hakuwa mzuri hata kwa social media, cause mtu mwenye anapost picha zake akiwa uchi. Ha? Na hajari ati hii ni page yenye inaonekana na watu wengi. Huo si mtu mzuri hata kidogo. Ni mama mwenye alikuwa na mtoto. Unaona? Hiyo ni picha yenye si picha poa hata kidogo. Guys, venye tu mmesikia Ivano amesema if it's not working, tafadhali toka. Huko nje kuna watu wengi sana warembo. Ukiacha huyo umwache kabisa na roho safi, ukienda huko nje utakuwa unauliza, ai, kwani nilikuanga na nani? Ha? Ukweli unaona ai, hata mpaka unajiuliza ulikuwa normal. Mungu ashakupatia mtu mwingine, mtu mzuri, mtu mwenye anakutekea care, mtu mwenye anakupembeleza. If it's not working, ukiona kuna shida, toka tu roho safi, because if you don't, mambo kama haya yenye tunasikia kila siku, yani watu wanauana wanauana, lazima itakupata. Yeah, so guys, it's a very very sad situation kuona mtoto pale aliachwa, kuna mtoto mwenye aliachwa pale, mtoto mwenye anahitaji motherly love, unaona? Na huyu mtoto sasa akisikia kitu kama hiyo, ni kitu yenye itakuwa inamsumbua kwa maisha yake yote. Atakuwa tu anasema mama yangu, yani mama yangu aliuliwa, but yani yes.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Yeah, so guys, as you can see from the title, mambo imeweza kulipuka. Kuna hii video yenye tuliwafanyia tukawaekea, na sasa mambo imeweza kulipuka tena pale. Hii video ilikuwa ya Clinton Mwangi na demu ambaye anaitwa Grace Wangari Thuia, na Grace aliweza kudungwa dungwa visu na Clinton Mwangi na akaweza kupelekwa hospitalini guys. Lakini sasa mambo imelipuka. Wachani niwaambie, kuna watu wenye wanauliwa kwa sababu ya umalaya na wengine wanauliwa kwa kutofanya umalaya. So guys, hii kifo imeuma kila mtu kwa sababu after Wangari kudungwa dungwa visu na Clinton Mwangi alipelekwa Imani Hospital na aliokolewa na majirani kwa sababu due to commotion, yani watu walikuwa wanasikia makelele kwa hiyo nyumba yao, ndio sasa akaenda akapatikana kama amedungwa dungwa na visu. Na guys, ndio muone, muache kuona kama tunamdanganyishia, endeni kwa page yake, anajiita sijui Wangari Thuia, mtajionea vile visanga huwa anapost kwa nini yake, hata mtaona tu definitely huyu alikuwa malaya, but I'm not judging, lakini ni vile ni ripoti vile zimeletwa zikiwa inasemekana yeye ndio alikuwa na makosa, na kila mtu anasema Wangari ndio alikuwa na makosa, kila mtu anasema Grace ndio alikuwa na makosa. Kumbuka alikufa kwa sababu ya kubleed sana, juu alitolewa hapo Imani Hospital akapelekwa Kiambu level 5. Kwa sababu alikuwa amebleed sana kabisa, but she didn't make it. Unfortunately, she died. Lakini guys, huyo Clinton aliweza kushikwa, lakini ameambiwa ako innocent. Ameambiwa ako innocent na ametoa evidence. Na wacheni niwaambie, if marriage is not working for you, toka kwa hiyo marriage. Kama wewe uko hapa unasikiza hii video na umeoa, kama your marriage is toxic, toka. Kama hutaki kutoka, rudisha bibi ya wenyewe kwao.
Na kama hataki kurudi, wewe enda pack vitu zako uende. Hata sahi as we speak, nani Takondi, Takodo, ni Takodi ama ni nani, Nelson ameweza kudivorce na Kirapa sijui nani, eh? Kama watu kama hao wana divorce, je, nyinyi usivumilie kwa toxic relationship? Haya.
Yeah guys, acheni niwaambie mimi hata vyenye Ivano anasema Wangari alikuwa mtu mmoja, yani hata huwezi muelewa. Ukienda pale kwa page yake ndio utaona ukweli Clinton anaweza kuwa alikuwa innocent. Ukiangalia ile page yake nawaambia picha zimejaa huko kama ako uchi. Imagine Facebook. Yani kitu yenye iko open kila mtu anaona. Unajua Facebook ni ya kila mtu, but huu msichana, na ni msichana mwenye alikuwa ameolewa, ni msichana mwenye ako na mtoto, but picha zake za uchi, yani anaonyeshana matako yake tu, anaiweka juu kama hana nguo hata moja. Unaona, mtu mwenye amepost picha na manini za pombe, chupa zenye ziko za pombe, hizo picha zimejaa kule. Hata ukiangalia picha zake saa hizi nakwambia ndio zina trend kila mahali hizo picha, na lazima tutaweka zenye tutaweza hapa, but hizo zingine muangalie huko tunaekanga video chafu. Nyinyi mnajua ni wapi tunaekanga video chafu, hatuwezi taja hizo majina because unajua hawa watu wa YouTube nao hawataki kujua tunawatuma huko tunaekanga vitu chafu zenye wao wanakata huko, tunaekanga, tushazieka huko, muende mtajionea. Huu msichana mi siwezi taka niseme alikuwa malaya, but yani vitu zenye alikuwa anafanya pia yeye hakuwa anajihurumia, unaona. Na mwanaume, by the way, inasemekana kuwa majirani wanasema kuwa ati huu msichana pia amekuwa yani akileta fujo, yani ati wanamjua. Na unaona venye mtu yani huwa anarudiwa. Huyu Clinton saa hizi ashatoka hivyo. Majirani wamesema walikuwa wanasikia kila wakati, si hiyo si siku ya kwanza, wamekuwa wakisikia huu msichana ni mtu wa fujo, kila wakati anatoa fujo pale, unaona. Saa hizi inasemekana kuwa Clinton kitu yenye alifanya ni kujidefend, alijidefend. Unaona? Sasa familia ya Wangari na watu tulikuwa tunawasaidia kuomba justice. Saa hizi sasa sijui tutasema nini. Because majirani washasema. Ha? Na kama majirani wanasema hivyo ni kusema pia hakuwa mtu mzuri hata kwa majirani. Na hata pia mimi nasema hata hakuwa mzuri hata kwa social media, because mtu mwenye anapost picha zake akiwa uchi. Ha? Na hajari ati hii ni page yenye inaonekana na watu wengi. Huo si mtu mzuri hata kidogo. Ni mama mwenye alikuwa na mtoto. Unaona? Hiyo ni picha yenye si picha poa hata kidogo. Guys, venye tu mmesikia Ivano amesema if it's not working, tafadhali toka. Huko nje kuna watu wengi sana warembo. Ukiacha huyo umwache kabisa na roho safi, ukienda huko nje utakuwa unauliza, ai, kwani nilikuanga na nani? Ah? Ukweli unaona ai, hata mpaka unajiuliza ulikuwa normal. Mungu ashakupatia mtu mwingine, mtu mzuri, mtu mwenye anakutekea care, mtu mwenye anakupembeleza. If it's not working, ukiona kuna shida, toka tu roho safi, because if you don't, mambo kama haya yenye tunasikia kila siku, yani watu wanauana wanauana, lazima itakupata. Yeah, so guys, it's a very very sad situation kuona mtoto pale aliachwa, kuna mtoto mwenye aliachwa pale, mtoto mwenye anahitaji motherly love, unaona? Na huyu mtoto sasa akisikia kitu kama hiyo, ni kitu yenye itakuwa inamsumbua kwa maisha yake yote. Atakuwa tu anasema mama yangu, yani mama yangu aliuliwa, but yani ye haezi jua mambo yenye ilikuwa behind. Unaona? Atakuwa na ile uchungu, anasema I wish mamangu angekuwa tu hapa anitekie care. Sasa huyo mtoto ndio amebaki na shida. So it's good ukiona kuna shida mahali, tafadhali toka. Unaona? Hata huyu jamaa, hata yeye he is not in good side. Hata kama Wangari alikuwa violent kwake, he is not in a good side, because the moment umemwaga damu ya mtu, hata kama ulikuwa una defend, hiyo kitu haitawahi kutoka. It's a scenario yenye atakuwa tu anakaa anasikia hiyo uchungu, anasema I wish ningetoka niende. Unaona? Na haiwezi saidia hata kidogo. So watu wangu, it's good unatoka mbio ukiona kuna shida.
Yeah, so guys, ni hivyo venye mmeweza kusikia, na guys, let us know what you think about it at the comment section. Na it is yani sijui, yani na imagine mimi nikivaa hivyo. Unajua guys, one thing about social media, it doesn't forget. Social media I forgettingi. Niambie vile hizo picha zake saa hii zitaanza kutrend. Hata watu watasema aje sasa? Picha ameweka ako naked kabisa. Hata Bible si inatuambia vizuri, your body is like the temple of God. Eh? Alafu yeye tu anaenda akiwa anajipost akiwa uchi, na ni mtu mwenye ako na mtoto. Huyo mtoto wake atakuwa mkubwa, atakuwa anaona hizo videos, hizo nini picha zake, eh? Na nyinyi wasichana tafadhali tu style up manzi. Hata afadhali kuvaa tu miniskirt, kuvaa tunguo kama utu tu twenye yani umejifunika hizi huku huku, eh? Lakini sasa unaenda yani ni nini hizo zenye surely hizo picha mpaka mimi na yani na nikiziangalia hivyo naona ni kama ni mimi, nasikia tu aibu, nasikia tu aibu, na sio mimi, nasikia aibu tu, nasema guy, mamangu akiona hii picha, babangu, yani babangu apatane na hiyo picha aone my nakedness, my full nakedness, what is that? Mtoto wangu apatane na picha aone, ai, mamangu kwani alikuwa malaya aje? I'm not judging, lakini guys, hizo picha na tena zimetrend nini Twitter mzima, zimetrend Twitter mzima, actually ndio ziko number one trading. Yeye ndio ametrend hata kuliko Rita. Ndio maana nawaambia wengine wetu wanauliwa juu ya umalaya, eh? So guys, sijui tutasema nini, lakini acheni tuachie hapo, na let me know what you think about it at the comment section. Guys, don't forget to subscribe to our channel. Bye bye.
Bye bye. Much love.